An yatakhallasu min dhulmi al-amiri adh-dhalim falyatruku adh-dhulma. Raia wakitaka kujikomboa kutoka kwenye makucha ya dhulma ya amiri mdhalim, kwanza wao waache dhulma. Je, wewe hudhulumu? Kama ni mwanasiasa hudhulumu? Kama ni mwanaharakati hudhulumu? Kama wewe ni mwajiri hudhulumu? Kwanza tuanze na biashara yako. Mtaji ulipata wapi? Ukumuibia mjomba wako wewe? Ukumuibia kaka yako alipokuweka dukani, alipokuweka hotelini pale usimamie mahesabu, ukumuibia wewe? Wewe hukuiba katika mali za umma, mali za wakfu za msikitini, mali za kanisani, hukuiba wewe? Sadaka zilizotolewa kwa jina la Mungu, wewe hukuiba? Wewe ulipopewa dhamana ukachaguliwa ukapewa cheo kwenye mali za umma, hukuiba wewe? Wewe mshahara wako milioni 5, ndani ya miaka 2 unamiliki mali ya mabilions. Umetoa wapi mtaji? Hujadhulumu wewe? Tuanze hesabu na wewe kwanza, alafu urudishe mali ya umma. Kwa hiyo raia wakitaka kukombolewa kutoka kwenye dhulma ya mtawala, kwanza wao waache dhulma. Mimi nashauri kwamba wale watu wote walijilimbikizia mali, haijulikani asili ya mali yao imetoka wapi, waweke chini, wapigiwe mahesabu, watueleze pesa wametoa wapi. Atabaki mtu? Mtakimbia nchi, mtakimbia nchi. Hizi mali zenu zina mambo mengi sana. Wewe umepewa bodaboda tu urudishe kila wiki kiasi kadhaa, wadhulumu. Umepewa bajaji, wadhulumu. Umepewa kanta uendeshe, ulete hisabu, wadhulumu. Umepewa daladala uliendeshe, wadhulumu. Hakuna utakachopewa kinachoingia pesa ila utadhulumu na utapiga hapo. Alafu jamii iliyokuzunguka, ndugu, kaka, dada, marafiki na wengineo, kama umepewa hazina ya kusimamia mali za umma, ikawa pesa nyingi zapita hapo na wenzako watajirika, wewe ukisimama kwenye uadilifu ukabaki vile vile ukatosheka na mshahara wako na marupurupu unayoyapata, utaanza kubezwa kwamba yule bwana ni mkomunisti, mjamaa, jamaa mjinga sana, akapata fursa ya kuitumia. Kikwenu mwataka aibe. Acheni dhulma. Sasa msikimbilie kumrekebisha mtawala aache dhulma. Kwanza.